Ulishawahi kupokea kesi ya mtu kujiua kwa sababu ya mapenzi?
No, kwa awamu yangu mimi na nafikiri pia kwa ninavyojua mimi chuoni kwetu, kesi za namna hii haijaitokeza. Kesi ambazo tunazipokea sisi ni ndogo ndogo tu za kuachana, kupigana kwa ajili ya mapenzi.
Na rais, kuna hasara gani ambazo zinapatikana au zinatokea kwa kuwa na watu kuwa na mahusiano hapa chuoni?
Hasara ni nyingi na mojawapo ni hasara ambazo ni kubwa sana. Kwa mfano, maambukizi ya virusi vya ukimwi yanaongezeka, na kwa uzoefu na ukifanya tafiti pia, ndugu mtangazaji, maambukizi mengi yanatokea vyuoni. Kwa nini yanatokea vyuoni? Kwa sababu ndio sehemu ambayo kuna mahusiano yapo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo moja ya hasara, maambukizi ya virusi vya ukimwi yanaongezeka huku vyuoni. Lakini cha pili pia watu wanaacha masomo. Aidha amepata mimba au amepata magonjwa, anaacha masomo. Na hasara nyingine, mimba zisizotarajiwa. Watu wanapata mimba ambazo hazijatarajiwa na mwisho wa siku anajikuta aidha akiwa na umri mdogo sana anaenda kulea mtoto, au anajikuta moja kwa moja anaacha chuo hata kama alikuwa ni umri sahihi wa kupata mimba.
Na kuna swala lingine la wanafunzi au wasomi wengi wanapomaliza chuo unakuta mtaani kule wanakuwa kama mizigo. Je, mahusiano unaweza ukaniambia ni yanasababisha hiyo hali kuwa na kuwepo au ni kitu gani kinachosababisha?
Hilo kwa wahitimu wa vyuo vikuu kwenda kuwa mzigo wakienda mtaani, naweza kusema si tu linasababishwa na mahusiano. Hapana. Kuna mtu anaweza kamaliza chuo akaenda mtaani akawa ni mzigo kwa jamii. Swala ni kwamba hawa wahitimu ambao wanatengenezwa kwenye vyuo vingi, je, elimu ambayo wanaipata inaenda kufiti kwenda kuwasaidia jamii ambayo iko mtaani, na watu wa mtaani wasione kama huyu mtu aliyehitimu chuo kikuu ni mzigo. Kwa hiyo nature ya elimu ambayo ipo, nature ya taaluma ambayo wanavyuo wanaipata ndio hiyo ambayo inaenda kuwatengenezea kuwa ni mzigo. Lakini kwa namna ya pili tunaweza kusema haya mahusiano yanaweza kachangia wahitimu wakaenda kuonekana ni mzigo akifika huko uraiani, huko mtaani. Kwa nini? Wakati akiwa chuo kikuu alijihusisha na mahusiano zaidi, aliacha kusoma, ataenda mtaani hana kitu. Amaliza chuo ana cheti, lakini hawezi kupractice kile kitu ambacho alikuwa amekipata kule chuo na alikokuwa anasoma.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba amepita, amefaulu na cheti amepewa. Amepita pitaje mpaka akaweza kupata cheti? Ukizingatia kwamba kama alikuwa na mahusiano zaidi, amepita pitaje mpaka kupata cheti?
Ndio hawa sasa ambao tunarudi kwamba kuna baadhi wanakuwa na mahusiano mazuri. Anakuwa na mahusiano mazuri akihakikisha kwamba mimi na mpenzi wangu, lakini mimi na mpenzi wangu lazima tufaulu. Kitu cha kwanza, japo tupo kwenye mahusiano, hawa lazima wakimaliza masomo watamaliza wakiwa salama na watafaulu vizuri.
Lakini pia inasemekana kwamba asilimia kubwa ya wanafunzi wanapomaliza vyuo hawaendi na wapenzi wao huko mitaani, hawaoani wala hawahusiani tena. Hilo linachangiwa na nini?
Location kwanza, maeneo. Kumbuka hawa wanafunzi wanakuja kusoma vyuo vikuu wanatoka maeneo tofauti tofauti, na mapenzi yao yanakuwa ni ya muda mfupi. Wakiwepo chuoni wanakuwa na hawa wapenzi ambao wapo chuoni. Nyumbani alikotoka pia huenda akawa na mpenzi wake. Anavyoondoka hawezi kuondoka na huyu mpenzi ambaye alikuwa naye chuo. Ataenda kumkuta yule aliyemwacha nyumbani. Kwa hiyo atajikuta tu akimaliza chuo kikuu, mpenzi wake wa chuo kikuu anamwacha, anaenda kumchukua au anaenda kuwa naye yule ambaye alimwacha nyumbani.
Unataka kuniambia kwamba hawana maamuzi sahihi katika maamuzi, yani katika mapenzi yao, kwamba kama ulikuwa na mpenzi nyumbani na umefika chuo umekuwa na mpenzi, kwa nini unapotoka unapomaliza usiende na yule mpenzi uliye naye sasa hivi? Kwa sababu kama ulishaamua kuachana, amini kutokuwa na uhusiano na yule uliyemwacha, ni dhahiri kwamba huyu uliye naye sasa hivi ndio anayekufaa. Kwa nini wasingekuwa wanaendelea na walionao, wasiwaache wale waliokuwa wamewacha kwa nyumbani?
Okay, na ndugu mtangazaji, mimi nafikiri kuna kitu kimoja ambacho natakiwa utambue. Mahusiano ambayo yapo vyuoni ni uchumba, courtship. Sasa uchumba ni maandalizi ya ndoa. Kwa si wote ambao watakuwa na uchumba wakiwa vyuoni wataenda kupata ndoa au wataenda kuoana. Kwa hiyo kuna baadhi wanaachana, kuna baadhi watashindana tabia wakiwa wanamaliza chuo, wakiwa vyuoni, anaenda kutafuta mpenzi mwingine. Lakini baadhi naweza kusema hawana maamuzi sahihi kwa sababu anafika hapa anamkuta mwanafunzi mwenzake wa bachelor degree mwaka wa kwanza na yeye mwaka wa kwanza. Kwa hiyo ataenda naye mpaka mwaka wa tatu, hamjui huyu historical background ya huyu amekuwa kuwaje, ametoka kwao alikuwa na maisha gani, ametoka kwao alikuwa na mpenzi, hana mpenzi.
Hivyo anajikuta anaingia naye kwenye mahusiano, kumbe mwisho wa siku hawezi kudumu kwa sababu kila mtu ana historical background ya kwake. Kuna kesi ambazo utaungana na mimi na Watanzania wataungana na mimi pia kwamba mahusiano baadhi ya wanavyuo, huenda mwanaume amemwacha mpenzi wake nyumbani na pia huenda mwanamke amemwacha mpenzi wake nyumbani. Vyuoni inakuwa ni ziada tu kwa sababu wanakutana, wanakidhi haja zao za kimwili, tamaa zao za kimwili, then akirudi nyumbani tena anaendelea na wale wapenzi wao ambao walikuwa wamewaacha.
Kuna wanafunzi wanaopenda kulelewa labda katika chuo chako, unawafahamu au kama pia hauwafahamu? Je, wapo wanafunzi wanaopenda kulelewa, nikimaanisha wanaume? Wanawake tunafahamu mambo yao ya kike, lakini je, wanaume wapo wanaopenda kulelewa?
Kwa chuo changu kwanza sidhani kama wapo wanafunzi wa aina hiyo, kwa maana yake nikimaanisha kwamba chuo changu maadili kweli yapo juu, wanafunzi wana maadili. Lakini nafahamu hicho kitu kwenye vyuo vikuu nchini na vyuo vikuu mbalimbali wapo wanaofanya hivyo. Nao pia wana sababu zao za msingi kwa nini wanapenda kulelewa. Ukichunguza sana utakuta ni hali ya kipato, hali ya kipato ambayo inaweza kuwachangia wakapenda kulelewa, kwa sababu anaona mimi sina namna nyingine zaidi ya kutafuta mama ambaye ataweza kunisaidia mimi katika maisha yangu, niweze kukidhi maisha yangu ya shule, nimalize shule, nipate degree yangu, nipate cheti changu mkononi, niende nikaendelee na maisha yangu huko mtaani.
Nikushukuru sana mheshimiwa, mimi nikuita mheshimiwa manake umepewa hadhi ya kuwa rais. Nikushukuru kwa muda wako na nikutakia tu siku njema.